If you do that, let me tell you, hii upuzi yenye watu wanafanyishwanga huku nje ati sijui do nails, sijui you have to do this.
Ona akikupenda, you will be happy. Find love, guys.
Bana, hizi ni vitu tu za runye tulitoka tu nao ghetto wameparara. Tulioga tu na huko mabesheni hivi nje. Ndio wanakuja huku wanaanza kutufulisha kichwa.
Exactly.
But that is the truth.
Exactly.
Anikuulize shida iko wapi mtu akitaka yeye anafanyiwa hivyo?
Okay, why would you give me work of your parent? Because mimi sijai kuja kukwambia enda ununulie sijui nini nini nini.
Yeah, nibaie unga.
Because you know we are dating, it's a relationship. Why should it be one-sided? Because the only thing relationship yenye mimi najua imekuwa one-sided ni ya maparo kunilipia fee, kunibuyia hadi boxer, kunifanyia hivi hivi. That was the only relationship yenye nilijua ilikuwa very one-sided, yenye nilikuwa tuna receive. So why would you be receiving so much and I'm not getting anything?
No, oh.
The only thing you're giving me is head and headaches.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh,
Men mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
we are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
Hello, Wave Riders. Welcome to episode 50 of the Tide Clique Podcast Easter edition. With me, Maxwell Odhiambo. Niko na Mluya. Ndoka shimo la Vandoma wapi?
Kwenda kumsalaba.
Kumsalaba.
Bana.
Eh?
Unajua hiyo place lazima ipatiwe heshima.
Heshimu kumsalaba.
Derkman FTG ama uniite Bula Matari.
Hapo kwa gate.
Hey, jameni.
Carpenter.
Yeah. Hey, jameni.
Fundi, eh?
Ehe.
Eh?
It's your guy Mumo over here. Yeah.
Na kinyasa yake polite.
Unasema ni kama hujavaa kinyasa.
Nimekwambia uongee.
Yake hata ni boxer.
By the way, nilitravel like kitu, nimepigwa na baridi usiku kwa basi.
Tuachane na watu wanono kidogo. Hii nyama yote na unapigwa baridi.
Nataka nikupatie ukule.
Usiwezi shiba.
Introduce.
Wangui anapenda Donna, but otherwise I'm entrepreneur mno skincare. Just Donna, Donut, Donatello.
Donut. Sema you have the donuts.
I do not have time for you.
Ndugu yangu ombewe.
Well, lakini umenielewa, si ndio?
Mimi nimeelewa.
You are not funny. Yeah, uko funny. Mm-mm. You're not funny today.
Say it with your chest.
You're not funny today.
Say it with your chest.
I just say,
Jipige kifua.
I'm a baby girl.
Talking of baby girls, juzi baby girls walikuwa na house party fulani. Ilikuwa, I think ni high schoolers, right?
Walikuwa high schoolers.
Mtu alikuwa anauliza ilikuwaje sasa ilikuwaje watu wapewe BNBs? Like si ukienda kubook a BNB, si au uitisha ID, si ndio? Utapeana copy of your ID ama utumie ID yako kwa the BNB owner. Then BNBs mingi unapata kama ni one bedroom utaambiwa maybe watu wawili, kama ni two bedroom ni watu wanne, ndio? Watu wanne ama watu watano at maximum. But unapata they ended up having the BNB, pretty sure hawakuwa na ID, si ndio? But walipatiwa BNB na wakafanya hapo anasa zao. Okay, issue ni, you see, hizi vitu zimekuwa zikihappen, but sasa au sasa they went ahead to expose hizi mahouse party hufanyika kila siku, kweli uongo?
Ah,
Hiyo ni
hiyo ni ukweli.
True.
kweli.
Si huwa zinafanyika, but those who are doing them back in the days hawakuwa ati that they want to show that this is what we are doing. Sawa, una ile pressure ili increases, eh? Wakaamua kutuonyesha whatever was happening. Unaona? So ina end up inaleta maswali mingi juu automatically hawakuwa sober, si ndio? Juu zile vitu lazima watu walikuwa wako mavitu.
Yeah.
Then pia whatever they were engaging in morally, hata kama ni mzazi then you see your kid in that video, unaweza nini?
Tuanze na FTG. Tunaweza fanya nini?
First of all, rest in peace to that girl mwenye alitake life yake. I know society itamjudge.
Definitely lazima.
Society waijali. Wanataka kuangalia the end product of whatever umekuwa ukifanya. Unajua sahi hata ustruggle aje na ukufe maskini, nobody will care. But sahi hata ukuwe mwizi Na ukufe ka umejenga nyumba bigi, tutabaki tukiongelea hiyo nyumba yako.
Yeah, nobody cares. Ah, ile nyumba ya FTG ni kali.
Unacheki? So like personally I feel like hizi vitu zote zina start na parenting. Unaona? Like me I have an issue with parenting and si ati ni kwa ubaya. Tumeanza kuembrace the West so much to the point that we are forgetting Africanicity. Like we are Africans. We can't always be taking everything. Tuna assimilate kila kitu to the point yenye inakuwa ni so sad.
The whites wanafanya then.
For instance, wacha tuambiane ukweli. Mbona tuanze kujicompare na watu wenye tunajua tu like vizuri morally they are never right. If you want to confirm like sisi tuko way better, ukienda kwa hoteli big, let's say, okay, itakuwa marketing hoteli, but wacha niitumie kama example. Let's say tumeenda place kama Chachoma, unapata? And an African lady, oh, I don't want to go to black or something, but wacha tuseme hivyo. A black lady avae bikini apite hivi mbele ya wasee kwa hoteli, everyone will rush to her amwambie jifunike. But if a white person will pass, itakuwa taken like something normal. Unapata? So sisi tumefika to the point of ati tumeanza kuembrace kila kitu to the point yenye I was talking to someone, alikuwa ananiambia aje, siwezi discipline mtoto. Mi sikuda, wewe umepigwa bro.
Mimi nilikuwa nagongwa kama mwizi.
Hizo vita.
Tumechapwa, unajua tumechapwa in real sense, tumechapwa tukikuwa toi. Yes, some of us tulipigwa vibaya. Mi niko na maalama mingi za kuchapwa manze. Unapata? Mi mtu ananiambia it's okay kuchapa mtoi kwangi solution, I agree. But let's say nimekuja kwako, mi ni mgeni, mtoi amenirukia juu ya kiti, ananikanyaga kwa kichwa, unamwambia baba wacha, baba wacha, baba wacha.
Baba wacha.
Like for how long will you keep on telling mtoi baba wacha?
Baba wacha mara moja, hiyo ingine
Unaona hata kitambo ilikuwaga unaambiwa ikifika saa 12 kama hauko kwa hii nyumba usirudi.
Exactly.
You see, ulikuwa unajua nikitoka hapa hivi by 6. Hata ukitoka inafaa useme unaenda wapi, kufanya nini, utakuwa na nani na kwa nini unaenda huko.
kwa nani na mbona huwezi
Unaona?
Na
baki
Exactly.
pia
kwenu?
Unapata?
So it was very
kitambo.
Ni nini iko kwao yenye iko home?
clear. It was very clear if you're leaving the house, they know wherever you're going and what time will you be back and whoever you're going to. But nowadays unapata msee anatoka kejani hata asubuhi, ifika usiku masaa 6 yeye bado ako nje. Hata hajaulizwa ako wapi.
Nakuharibia nikamtoto ka shule.
High school.
Me, forgive me for saying this, but environment yenye naishi hapa Coast imenifanya like I wouldn't want to raise my family in Coast.
Mtu wa campus ni sawa.
Like si kwa ubaya and I'm not hating. Bro, mi zile matusi zenye nasikianga the moment ndafungua hivi macho mpaka jioni ifike, zile matusi zinakuwaga zimepepea hapo. Hey, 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 hey.
Tena ni wazazi wanatusi watoi.
Unapata? Na utakuta ni paro anatusiki mtoto kidogo kile kiko class 5. Utaanzaje kuexplainia mtu hizi vitu ni wrong? Kama kuna boy fulani amekaa hivi anapata watu wana watch ngwati. Mtoi alikuwa bold kusema si pia daddy anaona. So like tumefika kwa ile point yenye we are really failing as parents. Tuache na hii ufala ya ati this is a new generation, man.
I think the old parenting style was more efficient than the new parenting style. You see, the old parenting style ilikuwa based on the aspect that mtoi lazima apewe adabu. Unacheki? There is no way ungefanya hivyo makosa alafu utaachwa hivyo. You see, the moment umepigwa juu ya kitu utajua hii ni makosa. Hawezi rudia. Unaona? Kama aupatwe tumelamba sukari, utaona wo. Next time ujue hii sukari si ya kulamba, sukari ni ya chai. Haufai kutumia vibaya.
Exactly.
Sasa siku hizi unapata mtoi analamba sukari anaambiwa, ah, mwachie. He likes sugar.
Unashanga huyu ni nini anafanya huyu?
Yeah.
But I know many people are going to take it wrongly, but mtoi ni mtoi. Brain lazima idevelop. Acheni mtoi agrow akijua yeye ni mtoto, adevelop polepole. Hatujakataa kuspoil watoi ni kitu fiti. Mi hadi nimeangalia kamera akikusema ukweli, cause napity wase wengi wenye naona huku nje. Not walai mimi naona venye watu wanaraiziwa huku nje nasema hapana. Mi kama sio kupigwa, mi ningekuwa nilipigwa mob justice huko, nilikufa kitambo jamani bro.
Kuna siku kuna day fulani nilikosea. Sasa ile nikaanza kuona wosi, mimi nikahepa. Nikaona best yangu. Mpaka kwa niona wengine serious. Akiambiwa ni war.
Je, hapa useme urudi nyumbani. Ah, mimi sirudi.
Tulia. Mimi nikahepa. Sasa vile nilihepa, nilikuwa na best yangu fulani. Anaitwa Marcos, nenda kina Marcos. Sasa nikamwambia, Marcos cheki, mamangu amejaa. Sasa nikirudi asubuhi utanipeleka. Marcos akasema sawa, nitakupeleka asubuhi. Sasa asubuhi tukaenda na Marcos, akabisha kwanza mlango. Mama Maxi, tumekuja na Maxi. Haya, mwache aingie. Amesema usimchape, sawa, sitamguza. Mwache aingie kunywa chai.
Never do such a thing.
Si Marcos akaniingiza.
Maxi ni nani?
Maxi akaingia.
Akapiga tu kona kaenda, Mungu akafunga mlango.
Karibia nyumbani.
We had to pick from where we left from yesterday. Niliona mwingine mmoja maridadi. After hapo nikaambiwa nikaoge. Ushaipigwa alafu naambiwa enda uoge.
Ilikuwanga ina end hivyo kwa all houses.
Na unalazimishiwa chakula pia.
Sijui mbona. Mi nakwambia
Maji
Na
mi mpaka
baridi
ushibe na
Na
ni maji
ujaribu kosa
ushibe.
kwanza ni maji baridi.
kumaliza.
mi nakumbuka kuna time mamangu alinichapa, alafu anaanza kuniuliza, mi ni adui yako? Manze, you can imagine umejam, alafu ananiongeza. Hiyo ndo siku yenye anajua sikulangi food kupita hii kiasi. But madhe ananiongezea tu like ni mprovoke tena manze.
Alafu nakwambia ati sikuchapi wewe, kinachapa ni
Nachapa makosa.
Alafu anakuambia, ananiambia inua mkono juu, sema nimechapa ujinga, nimechapa
Makosa.
Chapa ujinga.
ujinga. Rudia tena, nimechapa ujinga.
Tutoke enda uoge.
But it was fun. Anyway, it was fun.
But you see, in a way ilifanya tuko na discipline.
Ilikuwa fun.
Nacheki, mimi ilikuwa ikishafika hivyo 6. Najua nafaa nirudi kwa nyumba na niwashe jiko. Ni saa kupika sapa. So nirudi niwashe jiko.
And that doesn't mean ulikuwa unachapwa kila time. I want people to get this.
Exactly, si kila time.
Si ati ulikuwa unachapwa kila time.
Ni ukikosa, unacheki?
Mi kuna wiki nilipigwa kila siku.
Ulivaa nini?
What did you do?
Nilikuanga tu na makosa, unasikia nimeenda nikatoboa ball za watoi, bike za watoi, nimegonga watoi na bano kwa kichwa. Yaani makosa zilikuwa zimeandamana hivi.
Sasa ilikuwa nipigwe juu ya gwash. Unaona hizo gwash ilikuwa ni unabai, si ndio?
Yeah.
Sasa unajua pale ghetto mnabai hivyo maji, si ndio? Seme so umachiwa kama shilingi 10 ni ya maji. So mimi ningesema hii maji nitabai ya 8 bob. Sasa hii 2 bob ni ya gwash.
Wow.
So nikisema nikibai maji ya 8 bob kumaanisha kuna mitungi mbili hazina maji. Unacheki?
Yeah.
So akikuja ataza, si mtungi hazina maji, kwa pia pesa. Nilibai banta. Apigwa hivyo bara ni waseru ndi.
But also, aspect of old parenting style that was very effective was the, I think sai tumeacha the aspect of communism in the aspect ya kitambo mtoto akikosea unapata jirani ile yenyewe unapata umechapwa na jirani.
Unacheki?
That was in our parents' era. That is something we can borrow, but not hiyo sio kuchapa.
Yeah.
There's some things we don't beat someone's kid, but we borrow that communism. You cannot watch someone else's kid akifanya something wrong na uko too comfortable, because that shows you how rotten our society is. Unaona tu a simple, it's a BNB, they took a BNB. Who allowed the person mwenye alikubali tu akaeka muhuli akasema yes, shikeni funguo za BNB. That is also an accomplice to how bad our society is currently, because we don't have that sense of community. We are just seeing like, and it's so easy, hakuna mtu atadanganya ati it's so easy to know huyu mtoto ni myoung. It's so easy to smell a high schooler. Au kuwezi jifanya ati huyu ni si mdogo si nini. No, you cannot.
You see, although at times I've used a BNB since in South B a lot. At times hata wenye BNB hata wako hapo. You just be given the number, mnaongea kwa simu kwambia utachukua key place fulani fulani, alafu wewe unalipa. Alafu story inaisha hapo.
No wonder after,
But in Nairobi, that is common.
Nairobi, yeah,
yeah, it's common.
It is common.
me in Nairobi if I went to BNB ndapiga tu dem niaje na ndaikeja. Siku ngapi? Siku moja. Haya. I'll wire the funds. Hizi keys ziko hapo kwa smart lock. Nitakupea hizo codes, enda utoe nini. So but hata maybe whoever I refer watoi, maybe is a regular level customer. So akufanya due a diligence ajue ni watoi. Sasa alilipwa ganji.
Yeah.
Akapeana key nini shughuli kianza. So I think we need to have a system whereby we check whoever na get into BNB sivyo pia. Hata kama I know Mumo is my friend, amenipatia client, but I need to be sure una anaingia hapo ndani na wako wangapi and why are they going there.
Yeah.
Unacheki? So somehow mtu wa BNB hatuwezi mblame sana, tunasema maybe alikuwa ako lenient, but in the near future if haikuwa the case, we should have it's a learning curve.
It is something, it's a learning curve yenye tumechukua learning curve for all BNBs that you just need to confirm your people.
Yeah, na pia
One thing is for sure, the same thing will repeat itself. There's nothing new under the sun.
yeah.
There will be another group that will grow up. They'll still want to experience more. So the best thing is just put the right policies. Kama ni this, si tumediscover ni BNB, they will become smart and find something else.
Yeah, hizi vitu happen.
So we just need to curb. We find something, we curb it, but still bado ita go down to parenting and the environment we associate our kids with.
Lakini still kwa hiyo stuff ya parenting kuna hizi, sijui ni hizi signs si husema modern problems require modern solutions.
Require modern solutions.
Like design tulikuwa parented kitambo, hiyo the way tulikuwa parented, au wazazi wa siku hizi wakiamua kuparent watu hivyo, like hakutakuwa na any change.
Haitaweza.
Juu si kaa time zetu hakukuanga na hizi electronic media mingi, smartphones hazikuwa, unaona, tulikuwa era ingine. So pia wazazi wanafaa wa come up na new measures, wasitumie hizo za kitambo.
You see, issue ni unapata with the current economy and everything, wazazi pia wako busy.
Yeah.
Example, I have a kid. I mean, I'm Resh. Naona?
Hiyo ni example kweli?
Baba nani?
Ni example, ni
Hiyo ni example.
Maxi baba nani?
example.
Max, hiyo si example.
So unapata mi nitaingia wera asubuhi, si ndio? Amresh pia ataingia wera asubuhi, huyu mtu ambaki na mbochi. Unaona? So ile time maybe nikirudi jioni amedoze. Bibi pia time anarudi mtoto alishalala. Asubuhi ile tu amshwe, akwe pale aende shule, atuonani, like there's no time utakana mtu huyu like uongee na yeye ujue ni aje, hata umfunze 1 2 3, hakuna hiyo time.
Yeah, true.
You see, kitambo I think there used to be time.
Yeah, kitambo kulikuwa na time.
Ilikuwa ni if mzee anaingia job ataingia asubuhi by saa 10 amerudi, si ndio? 10 saa 11 atakupata hapo, mkaekae, mpige pige story, aambie ulifanya ya kule videvu, vitu kama hizo, unacheki. Basa siku hizi hiyo time hakuna. So mtoi anagrow akijua mtoi anagrow akijua tu ni huyo nani yako, huo mbochi ndio yako, anakaa na mbochi. Ama hata ikifika hata kama ni holidays, maybe umempeleka mahali wiki moja, wewe pia hiyo umpeleka holiday, although bado uko biashara. So ile kucatch up na mtoi, mjuane, mbond, ile like ni mtu na mzazi wake haiko. So hadi huwezi mdiscipline, hadi huwezi jua huyu mtoi ako na shida 1 2 3. Si hata kama mtu akikuja tu ako online, ameingia TikTok, mtu ana FTG.
Mi napenda TikTok, si ati anyway.
Bado mjia hapa ako hapo na mnyonyi.
Yeah.
Tap tap the screen.
Turn off the screen.
Tap tap, send lions.
But then on TikTok nilicheki there's a page ya my deadbeat baby daddies.
Yeah.
Eh bana,
Ongeza wako hapo please, eh?
Unajua si ati nataka kutetea hawa say.
We stay away from them. Please add yours.
Let
we kwenda huko.
Eh.
me tell you something. Unajua there is something I said, alafu kila mtu akakuwa ananitukana, ananiambia sijui oh, and nikapata kumbe hadi medically there is something like if the life of the mom is in danger, you can terminate the kid. Unapata? Bana, we unajua tu vizuri life ya mtu hii inakuja in danger, si basi umterminate tu mapema.
Return to sender.
Si baba, mtu arudi tu kwake.
No, me I'm going to tell no, not really.
Unajua aspect yako ni ingine na hiyo medically related.
Ndo wacha nikuambie ukweli, bro.
Na mi nataka kujua
Unaona sasa?
Let me tell you something.
ulisema nini kwanza.
Tutaishi kujifanya hapa venye we can take care of kids, amjaona huku nje venye watu wanafanywa.
Ami, I can't. I can't.
You know, it's so sad. There is a certain hotel here in Mombasa. Mtu amelemewa kuraise mtoto mdem. Mtoto mwenye I think anaweza kuwa ni kama 15 hivi. Anauzwa kwa mzungu.
So far.
Literally you can see a kid anaenda kuingia mpaka kwa room ya hoteli na mzungu.
So far.
Alafu unasikia mama anasema, "I don't have an option. Babake aliniambia hakuwa ready, nika insist."
What do you mean? Yeah.
Mbona uanze kutesa mtoi hivyo? If you're not ready for this, acheni kukabwa. Utakuta mtu anasema mtu wangu ni deadbeat dad na alimwambia tu vizuri, "I'm not ready for this."
Calm down.
Tuambiane ukweli, ngono ni kitu yenye people must do it.
Ngono ni tamu.
And people must enjoy it. Hii story ya kusema ati mbona tulitoa nguo, tulitoa nguo because we have to enjoy.
Tulikuwa tunataka. It's that simple.
Eh.
Tulikuwa nataka tukavua.
Yeah, and when we were doing it, tulitoa hiyo nguo kwa context gani? Utashangaa maybe mimi nimeboeka hivi, nikuje maybe ni text Donna nimwambie, "Eh, manze, unajua kwa lini Ngumu manzi, wewe unaonaje? Aniambie yenyewe pia mimi kusema ukweli side yangu hali ni ngumu. Akuje tuchafuane hivyo, boli ipatikane. Tuliplania huyu mtoi. So mbona mtu akuja anze kusema ati you know you're supposed to be how am I supposed to be responsible for something yenye hata siko ready?
Z.
Return to sender.
You know, the responsibility comes in, are
Unaona?
Mi wasi advocate hiyo kitu pia.
you chipping in any sort of way?
But if you're not ready, mi nasema tu kweli.
So it's okay.
If you're not ready, mi nasema tu kweli. Viewers mnaweza nichukia, mi nimesema mnichukie hii sura nyeusi, lakini mi nawaambia tu kweli.
I support him.
What I've seen kids going through because parents decided to show people like they have morality.
We should respect kids. You respect kids. You should respect kids. You just deciding to have a kid because you felt an infatuation to trap that man, juu unamtaka, lakini at that point unasema, wacha ningoje labda ita click. It will not click.
Niko na swali, Donna.
It won't click right now and it won't click next year.
When is the right time to get pregnant?
When I tell you I want a kid,
I think it's not when you tell me, get the difference. Because no.
definitely ni when.
It's not when you
Okay.
Let her
tell.
Tusikize, acha tusikize.
tulia, tulia, tulia.
You cannot tell me juu we umeamka kesho unataka mtoto na mimi staki.
Okay.
What do you mean when you no, it's when both parties are come to an agreement that I feel like we can have a kid and we are ready for this kid.
So niambie.
Are we financially ready? Are we mentally, psychologically? Are we going to dump our traumas on this kid? You know, if that, then you can have ready. We respect kids. Just don't have kids and then unakuja ateseke hapa mbele just because you decided, no, I want a kid to satisfy myself.
I think whatever you're saying, it's true hypothetically, yes. But maybe 30% of the couples ndo hufanya make that decision.
Yeah.
30% of the couples. Watu wengi hizi vitu zinawakuta off guard.
And guess what? Watu wangapi kunja wana co-parent?
Wengi sana.
Thank you.
Wengi sana.
Lakini at the end of the day tutarudi tu kwa kama kitambo. Okay, kitambo vitu zilikuwa at least different. Like ndo dem apate mtoi ilikuwa ni kitu inajulikana. Hata kama hawajaoana, mapero wake wanajua, mapero huo boys wanajua, huu mtoi wetu amepea dem fulani ball. Una get? Siku hizi inakuanga all of a sudden tu. Dem anaambia mtu, anaambia pero akiwa like 6 months, 7 months, unaona? And then kitambo like story ya ngono ilikuwa treated as in si ka siku hizi.
Ngono ilikuwa ni sacred, eh?
Oh,
Si ka siku hizi.
Wapi jo?
Ngono ilikuwa ni sacred.
Hakuna.
personally,
Si ka siku hizi. Okay, walikuwa wanafanya lakini usikie, siku hizi tumeiput so much openly.
Mtu wangu, Green Lodge ilikuwa inafanya kazi mtu wangu.
Hizi ngono ni basic need.
Unaona?
it's not okay.
Yeah, by this siku hizi
I believe that sex should be open. Inafaa kuwa an open discussion, but open discussion with the fact that details zote ziko laid down.
Yeah.
Hauwezi expect, when do kids learn about adolescence? Sini when they're 12. That is basically, mi sijui sahi hiyo ni grade gani.
Yeah, grade
Akiwa class 6.
In my time hiyo ingekuwa class 6.
sijui, seni grade.
Sahi sijui ni grade gani sahi.
Ilikuwa class 6.
So ni class 6.
Grade 6, no?
At that time you have to, actually sex is an, and I'm saying sex is an open subject and it starts from down, where you start by teaching, these are my private parts, private parts, private parts.
Sijui. Sasa wanasoma hadi grade 9. Maxi ni kaa kuimba hiyo wimbo.
You start, oh,
Maxi uliimba hiyo wimbo.
ni gani?
Hadi wewe kuimba.
this, you go, you know, the kid, that is, you don't know your private parts.
Which ones? Which ones? Yours.
These are my private parts, private parts.
Hii si private. Si tunaona.
Si, kuona na kugusa, they're tofauti.
Private nafaa ikuwa ionekani.
Malizia hiyo ngoma.
No one should touch them.
See, to touch them.
No one should see them.
That is my personal choice.
But we are seeing them.
That is my personal choice, and I'm at a space of choosing.
Okay, mko sure you're not cooking a song? Mko sure hiyo ni ngoma hii?
Hiyo ngoma ilikuwa.
Well, but that song is there.
Akinyi unaijua?
And that is what we teach. I've taught my younger sister that it's a song that is there that you teach watoto wakiwa pale.
Unaona hadi Akinyi anaijua.
Unaona pale wakati wanacheza cha kalongolongo and all that.
Umesema hiyo ngoma FTG. Umesema ngoma iko kumsalaba.
That is a way.
FTG amesikia hapa.
For real?
That is a, yeah. It's not.
Hiyo ngoma iko kumsalaba.
Kuna hiyo song?
Hiyo song ilikuwa tulikuwa tunafunzwa.
Iko. Iko.
Usikii mimi naona mnanipima walai.
Wallahi.
Ilikuwa.
Usijali, watakushow.
Unaona leo usiku ulizia TikTok.
Ask TikTok.
Yeah.
Fungua alafu tuulize, umesikia?
Ingia live.
Na leo audience yangu lazima wanijibu walai.
Tutakujibu. Tutakujibu.
Kai.
Yeah.
So sex education in a startup, when they get to that grade 6 is now when inakuwa more coherent, where sex now is introduced as a subject where you introduce the aspect of using condoms, and definitely kids are there. The kids will have you'll have, it's a subject that is there.
Unatumia condom class 6.
There is no shame in saying that yes, sex is being engaged, because Uko in a dynamic yenye everyone is accessible to internet. The kids are accessing internet. It's not, you're not gonna hide it. You have to work with affirming that yes, it's there. So at this point you introduce, yeah, we have abstinence, we have this, and definitely as a parent utakuwa na rule yako. Mi personally niliambiwa hapo ukikuja na mimba ujue wewe na hiyo mimba ninazika. So that is the mantra up to now. So it depends how you hey,
Hadi saa hii.
Ehe.
Ujaribu tuone kama atakuzika.
Hawezi kuzika.
I think you don't know my mother, eh?
Hawezi. Let me tell you one thing.
You don't know my mother.
Haezi.
Acha nikwambie kitu moja.
I am the one who understands my mother.
Sikiza, Donna,
It's enough.
Hakuna.
Donna, let me tell you. Unaona wazazi wako strict. Ukishika hiyo mimba, the first month watajaa ngori, watajaa mbaya sana. Mwezi wa pili, sikiza, the second year month watakubali matokeo.
Asitaki kupractice nywele. Please.
Ukizaa, watapenda huyo mjukuu wao
I don't wanna.
Kukushinda.
kukushinda.
Acha ifike hiyo time.
Hebu shika mimba uone.
I don't want to.
Yeah.
Bora si ya Max.
I don't have the capacity, the financial ability is not there.
Mi bado sasa sitaki watoto.
Sijaolewa, sijaolewa.
Take it easy.
So
Mimi sasa nikapiga kijackpot hivi kia 200 million. Napanda. We unaniambia nini wewe? As long as tunajua tunaweza take care, bro. Aish.
Me, I think.
Mwaganda, Mwaganda. Unajua hiyo ngoma?
Hadi sisi hatujui.
Iliimbwa na Ani B.
Oh, nishaisikia.
Eh.
But kuwa na mtoi is a financial decision. Yeah, same ni financial. The same to a dating. Juu mtoi ni gharama yo.
Real, real.
Dating nayo, dating tu kusema tu ukweli. Mi kama kuna kitu yenye mi naweza sema tu niambie tu wanaume. I know it's something that watu watakangi kukubali, but date to dem mwenye ako na a higher class than you.
Na nakupenda mwenyewe.
Yeah. If you do that, let me tell you, hii upuzi yenye watu wanafanyishwanga huku nje ati sijui
Unaona mdema akikupenda, you will be happy.
Find love, guys.
do nails, sijui you have to do this. Bana, hizi ni vitu tu za runye tulitoka tu nao ghetto wameparara. Tulioga tu nao huko mabesheni hivi nje. Ndio wanakuja huku wanaanza kutufurisha kichwa.
Exactly.
But that is the truth.
Exactly.
Anikuulize shida iko wapi mtu akitaka yeye anafanyiwa hivyo?
Okay, why would you give me work of your parent? Because mimi sijai kuja kukwambia enda ununulie sijui nini nini nini.
Yeah, nibaie unga.
Because we are dating, it's a relationship. Why should it be one-sided? Because the only thing relationship yenye mimi najua imekuwa one-sided ni ya maparo kunilipia fee, kunibuyia hadi boxer, kunifanyia hivi hivi. That was the only relationship yenye nilijua ilikuwa very one-sided, yenye nilikuwa tuna receive. So why would you be receiving so much and I'm not getting anything?
No, oh.
The only thing you're giving me is head and headaches.
Head and headache. Sasa tunakaa hivyo, if I'm not giving you anything, basi hatusumbuani.
Then thank you.
Then there's no need to be together if you're not willing to share.
Unaona?
Nyi ndo watu wenyewe, Nyi ndo watu wenyewe mnakuja hapa na you are the guys that wenye mnataka hivi na hivi, yet you're not willing to be vulnerable.
Aka ni kageto kama sisi.
That is one. Because you
Explain vulnerable.
Okay, unataka nikuwe vulnerable aje?
to no, wewe tulia
Explain vulnerable.
Explain.
Explain vulnerable.
nyenye.
Ebu explain.
Me, I'm talking in the aspect you're not willing to be vulnerable because but
Explain your vulnerable.
Tulia.
si ndio hiyo vulnerable.
Max, unataka kumfanyia ile kitu.
Oxford. Hauna Oxford?
Asina.
Nitakununulia.
Ehe.
Don't worry. You are pertaining, you don't want to be vulnerable because hizo restrictions unapatanga ukishasikia umeanza kusema tu hiyo ni kazi ya mzazi. We ushalegeza vulnerability. You can't be, whether itakuja emotionally wise, you will not be totally vulnerable with that person.
But can I be factual with you? Can I be factual with you?
Yes.
Unajua sometimes you date a lady mwenye ako kwa higher class and we end up getting stressed because tunampenda na anatupenda in such a way that sasa ni mwanaume mwenyewe anatamani kufanya hii kitu.
Sasa inafaa hivyo if I'm
Sijaambiwa. No, sikiza kwanza. Sijaambiwa nifanye.
Listen, listen, listen.
There is a difference between someone getting so vocal about my man has to do this, nitumie nifanyie hivi, na kuna ile yenye I actually want to.
Sasa yako si we utafanyiwa mwenye unataka, we hata de mwenye anataka hivyo afanye, we inakuhusu wapi?
Why should you
Akitaka anataka, yeye anataka afanyiwe.
apararie huko? If you're selling yourself, tell us you're doing that.
Sasa bora si wako, kwani wako? Si bora si wako, bora yeye akiamka, mimi niamke nipande hapa juu niseme mimi nataka mtu mwenye atanilia jeli.
Ai.
Huyo ni mimi. Na kama nitapata nisipate, bora si wewe unapeana. Are you God? You're not.
So the world is very generous. So mi nikiamua nipande hapa niseme mi nataka mtu anatengeneza makucha, like I know what I want. Kuna mwingine atasema mi nataka mtu tu tutacuddle. Kila mtu ako na expectation yako, as long as haikuhusu directly and you are not willingly.
Ni sawa, pia mimi nataka basi dem ako na pesa.
Thank you, ni hivyo. Kila mtu atafute kenye anataka.
Kitu ya kwanza naona mmejaa mtu sana, mmejaa
Sana.
Huyu amejam tu
mtu sana,
Hapana, ni
sana.
mmejaa mtu
ujinga.
Si
No, ni
sana.
ujinga.
ujinga because anyendo hapana, nyinyi hapana,
Acha kwa emotional. Acha kwa emotional.
Mmejaa mtu sana.
Take it easy, relax, relax.
hakuna, please skiza.
Relax.
No, it's
Tulia.
Donna, relax.
lakini let me tell you,
Hapana, hakuna cha emotions.
Acha ongea, acha ongea, acha ongea.
lakini sawa,
Hakuna cha
Chill, chill, chill.
tunakusikia.
emotions.
Wacha niongee, wacha niongee.
Tunakusikia.
Hakuna. Hakuna.
Tumekuacha uongee. Okay, Donna, Donna, but tunasema tu kweli.
It's not about emotions.
Anytime you will inject reality, lazima itakuwa retaliated by a lot of emotions, which we've just
You know the thing is,
But then kitu ingine
done.
mimi nikuuliza, so what?
mna confuse.
So what if emotions are involved?
Ngoja, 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 ngoja.
Kwani what is wrong with emotions?
Ndio hiyo.
Why do you have to make everything seem so wrong? Kwani mimi nikiamua kuwa like I have to retaliate. You know, you giving an action, the third law of physics of motion says for every action there is an equal and opposite reaction force. So for your own action.
Alifanya CRE.
Hey, bana, I got a B plus in physics.
No.
Don't underrate my name. Bwana wewe.
Wanadharau engineer.
Ilikuwa form 1.
I was supposed to be an engineer, bwana. Check you kijana.
Wanadharau engineer.
Well, I am an engineer. So in that aspect, for every action there's a reaction. Wo action yako ufai kudetermine venye mi nitareact. Nikiamua kureact emotionally, sawa. Nikiamua kureact physically, sawa.
Breathe.
Pumua.
Sini, no, it's that you are the people mnatakanga tu mtu aishi in this aka
Aha. Aha. Bado tujamaliza.
No, si hivyo.
kalaini.
Ndio tunaanza, tujamaliza hata
Hapana.
Okay,
bado.
Hapana.
listen.
Mnataka mtu akae kwa aka kalaini na we mwenyewe ujieki kwako kalaini.
Sawa. Okay, you are right. You are right. Engineer, tafadhali tulie kidogo.
Ah, bado hiyo ni ngumu, ngumu sana.
There is something ni sawa, lakini ndakuambia tu kitu fulani. You just have to learn kutulia. Mimi nilishindwa na engineering, ikabidi imeruka communication, and it really helped me.
Hey, wrong person.
Unajua mbona? I realized like raising your voice haita drive your point home.
I drive any point home. Yeah.
Ukiniongelesha in a calm voice, I'll get everything you're saying.
I mean, I'm not interested. Sasa mi I'm doing it my way.
It's okay. Because pia ukifanya hivyo,
Si bora mi nimekusikia na wewe unanisikia. As long as we get you not as long as yenye mi nimedeliver na umesikia, hiyo yenye hujashika, that's not my point.
not really, I'll not get everything. Sahii unaona, you see, sahii hadi tunaongea. Because at least I'm getting you. But at that time you were screaming. I was like, kwa akili yangu nilikuwa najiuliza, na shida ni
Auntie, you are
You're shouting.
nini?
Yeah.
I'm shouting.
Shida ni nini?
It's not about me, it's you.
Oh, you want to talk? Oh, sorry. Wanataka hivi. I could give a fuck less what you want.
It's okay.
Sasa sikiza Donna. You see?
But mimi nikiamua how I want to use my voice, that is what I'm telling you. You're just putting someone in a line.
Hapana, tumerudi tu kwa ile topic fulani.
No, yes, we are going to go back there because the point is still not driven home. So unataka tu tuongee, so you want a soft, soft, eh?
Gani?
Sasa, it's so simple. You are keeping someone in this line and yet you're not using the same line. Unaekea mtu boundaries zenye wewe mwenyewe hutumii. Haya, mimi nikiamua sawa, mi nimeamua, nimetumia sauti yangu, nimesema leo, leo na shout, leo na shout.
Issue ni simple. Hii kitu ni simple.
Sasa
Unacheki? Siku hizi mapenzi ni transactional, unacheki? But ni only transactional kwa mdem mwenye ye anataka hiyo do, unacheki?
Thank you. That is what I was saying.
Ye goal yake anataka hiyo do. Mdem kama huyo hata uongee na yeye aje atajam tu bado. Unacheki?
Thank you. Thank you.
Juu akili yake iko wired tu, anataka hiyo do. Sasa yeye tu asake job.
Alafu something yenye mi ndasema, okay,
Afford yourself.
Wewe saka tu job, GLE jinunulie.
let's lay this out.
You were saying?
To lay tu hii kitu out. If you want to go into a relationship, enda kwa relationship. Na kama unataka kila kitu kwa kutransactiwa, simama tu kwa njia tujue una, yeah, tujue tu, like sitasikia vibaya.
Unda rate card.
Hata watu wenye wana complainingi kuhusu madem kuitisha vitu, ikifika ngani hapo kwa penye ameenda ile place ya supermarket ya kununua hizo vitu, anatuanga tu vizuri bila kucomplain, bila kufanya nini.
Anabuy.
So like late, just late, unajua, cause mi nataka relationship.
So hiyo Yeah.
Si kila time ndakuwa napata hiyo kitu yenye mnataka nipate.
Okay, and then your relationship unataka lead to marriage ama?
Una
Definitely when I'm dating, I'm not dating to just sleep with you and then leave.
So
Kila mi najiongelea, mi siongelei Max. Max, yeah.
your Max is very important to kuweke kando.
Max, mi siwezi ongelelea Max.
okay, sir.
Let me
So after mmedate mkafika the marriage point, what about mkuwa married as a couple?
Mambo ya Max ni ngumu.
Then definitely I'm the man of the house. I have to do that.
So uta provide kila kitu.
Then why?
That is my work. That is my work.
Okay, see, that is your work. That makofi.
Yeah.
Si kazi ya boyfriend.
Yeah, that
We tulia, nini
Sasa hapo ashakuwa
is my work.
nauliza?
the man of the house.
Wewe rate card yako iko kando. Huu ni ya watu wenye wana lead to marriage. Hiyo si rate card yako. Sasa tulikuwa tunasema kwa
She's watching, jamani.
acha nisikuchome.
Hey.
So nini leading to marriage, is this something you will practice before ama ndo unangoja marriage so that you become the head?
Unaona, tukue tu honest. Mimi nimeapproach mademu wengi. Mi ndo maana mnasemanga huko nje mimi sijui jina yangu iko kila mahali. Ni hivyo juu when I approach someone nakujanga nikikuwa very straightforward. Unajua ni aje?
That is okay.
I want this and this kwa hii life. Na tuseme tu kweli. Mi bro, mademu wengi sana wameniambia like, msanii, mi yenyewe tu kusema ukweli nataka tu kukulwa niende.
See, that's okay.
Mi kusema ukweli sina plan yenye ni ya kwenda huko mbele sana. You get?
Maxi anasema wako wapi?
Like wanakuanga tu hivyo straightforward.
That is nice. Yeah, we are not wasting time.
Thank you.
See, that is very easy.
Lakini Maxio yako, no, we have to fast and pray for you, my
Ah ah.
I know, we gotta be
brother.
Ah ah.
fast.
Guys, guys, listen, listen.
Yeah.
You see,
But we don't see.
But I had a question yenye iko out of that topic.
but tutarudi hapo bado.
Like, ni sawa.
Uliza, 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 uliza.
Like, okay, tumekuwa na very weird leadership. And nimekaa hivi chini nikaanza kujiuliza, like, come 2027, it's only 2 years from now, right? Like, ni nani mwenye tunaona tu like anaweza tu enda kutusaidia? Honestly, like in a genuine way, si ati naisema sipendi siasa, but tuseme tu ukweli, like itabidi tu this time tumeenda tu kujiregister, mi ndarudi kumsalaba, ndavote.
Nimependa.
Juu tutafanya aje? Like who is there like mwenye anakaa tu hope yetu?
Mike. Sasa you see, juzi on the internet kuna some division. You see, initially you were saying, so we had Omtatah, we had Maraga, and we had Matiang'i.
Raga.
Unaona? Had Matiang'i. Then there is Kasongo. Sindo?
Unge mention lakini sawa.
Foresta yako iko hapo nje.
So Wakenya wako undecided. Unaona? Si initially tulikuwa tunasema otufichie wazae kura juu wazae ndo make hivyo bad decisions.
Sisi ndio tunafaa kufichiwa.
Tukasema yes, ni sawa tuwafichia kura ama tuwapeleke ushago. Then si Matiang'i akarudi recently. Matiang'i came back and rumors has it he wants to vie for president. Sindo? So
Not rumors, alikuwa endorsed na Jubilee Party.
alikuwa endorsed na Jubilee Party, sindo? Aya, after the endorsement, now people, there's a backlash, eh? People are saying badala kupatia Matiang'i, heri nipatie Ruto hivyo tena arudi. Unaona? So kuna hiyo sasa people are divided, eh? And there is no firm decision on who you would like to choose as a president. Definitely hiyo next year pesa itamwagwa ya campaign.
Hiyo ni ukweli. Yenye tumeibiwa hii time
Na vijana wako na
Campaign ishaanza.
yote.
vijana wako like kuna ile do ya campaign inamwagwa proper on the internet ya influencers na bloggers na kila kitu.
We are already in the campaign period. Hapo ndio sasa mtajua nani mjinga.
And vijana wako na njaa.
Hiyo ni ukweli.
Trust me, ukipewa 50K we online tu support tu hata kama ni Matiang'i ama Maraga, trust me, you'll do it. No. You'll try to rally people
I'm bookmarking there.
to support whoever ametoa do. So kumaanisha tena when it comes to the next election, our decisions itakuwa segemnege. Unaona? So the like tuko na hiyo njaa, yes. Sasa and I say they'll use our njaa against us. Na trust me,
That is what they've been using.
It will work.
It's nothing new.
Akasongo atarudi. If we play the same game, tuna play hivyo hiyo saizi ati yo bala Matiang'i ama bala Maraga itupe Ruto.
But mi unajua kama kuna kitu yenye inaniudhi, kama kuna kitu yenye inaniudhi ni ati despite hizi vitu zote zenye zina happen, bado tuko na tribalism.
Mzae atarudi. Exactly.
Hiyo kitu kusema kweli huwa inaniudhi.
Ukabila iko.
You know, the worst thing you can do is to DM someone alafu anakuuliza like, okay, by the way, wewe ni kabila gani?
Wewe ni kabila gani?
Mi ni
That
Mi wasijibu hizo
Mkuyu.
question
Ati
maswali.
it pisses
wewe ni
Ati wewe ni
me off.
wewe ni Hey.
When you mi ni Mkenya.
Yeah, exactly.
Simple.
You see, a tribalism haiwezi isha in our country.
Rangi ni nne: nyeusi, nyekundu, nyeupe na kijani kibichi.
Hiyo tukue honest.
Haiwezi isha. Na ndio jana kuna msee aliniambia Like when we visit other countries, let's say tukienda nchi kama UK ama wapi, tukipata racism inafaa tu tuikubali cause tumeembrace hiyo kitu in Kenya in a different way.
Haiwezi isha juu. In a tribalism aspect.
Unaona?
Yeah.
So like tukikuwa huko nje pia discriminated, tusikuwe tunaenda huko tunaanza
Juu
You know,
complain.
I'm pretty sure side seme at some places siwezi amua nitoke, I go I buy hivyo land and niishi hivyo peacefully. Trust me, haiwezekani.
Facts. Facts.
Ni kweli, yeah.
Sasa nitoke tu ati naenda kubuy hiyo shamba kwa Kale, siwezi kaa peacefully.
do you
Na si ati ni kwa ubaya, si ati tuko tribalistic kama nini, ni ati hii kitu ina bore.
Si ati kwa ubaya, si but hata unaambiwanga tu hata usijisumbue. You see, naweza amua nibuy hivyo shamba Western na naweza kaa vizuri. Zamua nibuy hiyo shamba huko Webuye, Khumsalaba, Shimalavandu, Vihiga, Khwisero, zote Alego, Ugenya, Homa Bay, hiyo Barkoyen, na naweza kaa hivyo peacefully. Unaona? Basa niseme ati niende place ingine yenye ndaambiwa tu, ah, Omera, hapa uta survive. Unaona?
It's so sad, like iko very sad. Na mi kama kuna kitu yenye inanibamba na hii generation, watu wana grow up kama wajui lugha zao za home. Hiyo ndo the only thing inanibamba. I'm just hoping itakuwa erased kabisa, like in future manzee kitu ishe.
Tribalism ni mbaya.
Cause mi nimaiona mtu akigeukiwa manzee, someone else had ibiad kama mama fulani hapo. Just because wanajua huu mtu sijui ni wa Kisauni, they had to turn on a very innocent person alikuwa tu amekaa hapo ametulia.
Hello.
Na walipiga huyo kijana vibaya. Walimuumiza manze. And the thief alitembea tu vizuri akienda.
You see,
It's so sad.
unaona juu ya tribalism, I'm pretty sure when it comes to 2027 and I will not be able to make good decisions when it comes to politicians.
But mi nami ndamake. Mtu wangu, hata unipatie tu 50K yako, ndakula tu mtu wangu, lakini mimi naenda make.
That is why nilikuwa nilisema tu bookmark hapo kwa ulisema ukipewa 250 Gs usupport huyu. I think it runs down to your moral compass, 'cause you can't put me there. Ni moral compass yako ndiye itadetermine. Unaweza amua uchukue 50 Gs, ukule hiyo pesa na ufanye biashara yako.
Donna.
You bado si kura yako siri yako, you can still maintain because bado you need to survive in this economy. But either way, ukisema tu umechukua hiyo 50 Gs and you actually umepewa 50 Gs, practical example is those people push the notions. Yeah, we currently had the signing of femicide. The Usikimye is running a campaign of making femicide a crime, but killing is already a crime. So that is another discussion. But what I'm saying, when running that campaign, there are those people who are paid to disregard it. So wewe nikisema moral compass, it comes down kama utachukua hiyo 50 Gs and you actually disregard a campaign where it runs against, for example, the aspect of pedophilia and all those sexual harassment, and you actually disregard such a campaign, that tells us more about your moral compass. Unaweza pewa 50 Gs where you're supposed to support, unafaa kupush a blog, a very simple blog, but I believe unafaa uangalie the contents because you're not, we si bendera uti unafuata upepo. You are
Donna,
But
not.
ngoja ngoja kidogo.
You are not.
Okay, umeongea kizungu mingi, I appreciate that.
No, it's not kizungu, it's because hakuna.
Ngoja, si utulie, tulia. The moral compass na politics, hapo mambo ya pedophilia, that's very unnecessary.
No, it's not unnecessary.
Yo. Tulia, relax, relax, relax.
Is it unnecessary because you're supporting it?
no, amesema hiyo si topic yenye anataka
No, then say it.
Unasikia Kiingereza?
kuongelea saa hii.
No, hapana, nia nimeuliza.
Unasikia English?
Nia nimeuliza.
Unasikia English?
Na urudie English yako na uieleze vizuri.
How am I support? Nimesema hivi.
Eleza vizuri.
English umeongea mingi, nakupigia makofi.
Ah, sasa unaona ndo tuelewani.
Now, pedophile sijai disregard.
Juu una disregard English yangu. Na you're already demeaning my English. Mbona una demean?
We Maxi,
Nasema
Mbona?
unaonea Don, acha nimtetee.
nilikuwa kwa politics.
Sisikie.
Aya, sema.
Okay.
What I was saying, ni watu kulipwa when it comes to politicians. The pedophile, blah, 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 hizo ni
But that I'm telling you,
Ametumia kama example.
I agree, but ni wrong example in that context.
Ametumia kama example. Yeah, ametumia kama example.
I've used, I'm telling you, the context is whatever you are being paid for, how does it align with your moral compass? That will still remain constant. Whether umelipwa 50 Gs, sijui support Gachagua, you must also know that mwenye una support, you can't be politically blind. Say, when you wanasema politics does not interest you, let me assure you that politics will do you. Whether you're at the bottom of the sea or Or high in the sky. Politics will do you and it will fuck you up very nicely. So when you say you don't, when I say about the context, it means your 50 G's inakufanya udisregard na which part of your moral compass, because it's not a black and white scale, it's a gray scale area. Unaweza pewa 50 Gs uambie uvae leso hapo. Na practical example tu Mombasa hapa juzi juzi, the women they wore these yellow yellow things. That's why I've told you campaign season is already starting. Wamelipa wamama kutoka pale Kilifi wazunguke town wakisupport nani tano tena. Well, Kasongo tano tena.
But anyway, Donna,
No, I'm saying no, you have to get politics. You're not good.
tusha kuget, unajirudia tu.
No, still you have to. No, hadi nijirudie the concept, you'll grasp it. Good. Tumeelewa.
Okay, mi ndamalizia na hivi. Mwanaume ni njaa. Na hata uniambie nini, wacha tu.
Bado ina go down to your moral compass.
I go.
Na privilege.
Hakuna.
It goes down to your moral compass.
It doesn't go down.
Zizi, ujue kitu
Uko
It goes
moja,
tu really, bro.
down.
No.
FTG na Maxi kitu moja, like
We,
Like inaenda down to your
don't make a permanent
unajua,
moral compass.
decision.
it is not a permanent decision.
Sisikie, don't make a permanent decision based on a temporary situation.
It's not a permanent, but at that time, this
Unaona?
Ndo nikuulize
situation yako ndio itasema.
Ehe.
bro.
Ehe.
Sasa mimi nalala njaa. Unapata?
Ehe, sikatai. Ehe.
Jana nimelala njaa. Mtu anakuja kuniofa 50K. Bro, my moral compass inafaa inilete food kwa meza.
Okay, amekuofa
Amekupea
No, I'm just
50K.
50 Gs for what
being realistic.
Eh, si ndio?
purpose? For what purpose?
Exactly.
Unajua we uradi wote unachukua 50 Gs tu
Bro,
Okay.
I'm going to take that 50 G's and I'm gonna eat it.
hivo, haujui and now you're the reason.
Bro.
Okay, sawa, ukikula lazima umpigie kura.
Nisa we chukua.
See, okay, this,
Uzuri ni free will.
Lazima utampigia kura
unajua, see,
Uzuri ni free
ukikula. It's a secret
this is the thing.
will.
This is the thing.
ballot, kumbuka.
This is the thing.
Uzuri ni free will.
Ehe.
Skiza, this is the thing. Mi sijampigia kura, but I was pushing blogs. So hata hii yangu
Exactly.
Those blogs,
moja,
Kupush,
those
if
sisikie.
blogs have a negative effect on the community.
Exactly, eh.
Either way, your blog ya upuzi una push, it affect when people come out to
ndio maana
Ongea kwa mic, ongea kwa mic.
kukuja ku make decision. Hadi damu inapanda.
Aisha ipande, lakini ongea kwa mic.
Those blogs, those blogs, I don't think the, when I talk about the corner, the pillar stone of everything is media.
yeah.
That is the cornerstone that people and assume that it's not hi-fi. When you push a wrong blog, when you support the wrong thing, it will push a narrative. Mtu atakuja social media, be it, we have this form 4s and form 3. Si wanaingia social media, they're still the same people that you're supposed to educate them politically, and you push for a blog like that.
My love, my sweetheart, it's every man for himself and God
Exactly.
Acha ngoja, you
Zi.
You are
for us all.
see,
the people
FTG,
Edona.
who may lose.
Yo,
You
sisikie, FTG
Edona.
are the people who have
sahi.
mimi
lost their sense of
Sisikie FTG.
Ngoja,
community.
Max, wacha niseme point.
When do ume lose
Ngoja kidogo.
Hawa se amujawai doze njaa, amjui kenye
sense of community?
Ndakumjibu.
mnasema.
Hakuna cha kudozi
Donna, sikiza.
Zi.
njaa.
Bana, nyi watu mnaniambia nini?
Zi, sisikie, FTG sikia.
No, you are just morally corrupt.
Muvolanga shina.
Zi.
You are morally corrupt na
FTG sikia.
Ngoja, Mumo kiasi.
unakataa.
Zi, dakika moja, dakika moja.
Unajikataa we mwenyewe.
No, muvolanga shina.
We hiyo situation yako ni sawa, shida iko, we get this.
Zi.
Let me ask you something simple.
Dona kidogo.
FTG, ngoja,
Max,
Uliza,
ngoja, ngoja, ngoja.
Max, let me ask these people something simple.
ulize. Uliza.
I have a pet, niko na dogi, naipenda sana. Unacheki? Nimejikuta nimefungiwa mahali penye siwezi toka. Mko sure sitachinja hii dogi nikule?
Sasa kama wewe unaona hivyo, that's how morally, hivyo ndo uko morally.
Sasa wewe utakufa njaa.
Wewe
Wacha kuongea
Si moja.
ndo uko
kama supai.
Acha
morally.
Bana, this is
nikujibu.
Hapana, hapana.
Acha nikujibu.
No,
FTG unatumia
no.
usimjibu, no, because you cannot
zi.
Acha
show
Dona kiasi, dona
ongea kwa
moralness.
kiasi.
mic, ongea kwa mic.
No, unajua wewe
Mike,
Unatumia analogy different.
umesema uchinje dogi, wewe ndo umeona.
Ongea kwa mic.
Wewe umeona, we choice yako tu umeona ni hapana, wewe umeona.
utakula? Okay, wewe utakula mchanga?
Wewe umeona si heri nikufe. If I, why do I?
You are a human bwana, you are not Superman.
Zi,
Hakuna cha
Bwana,
lakini
hakuna.
Aya.
hii ni science fiction, my brother.
Mimi if I can science fiction, kwani mimi that is what goes.
sisikie.
That is how morally you are.
This is science fiction, my brother.
Hivyo ndio, hiyo ndio level of your morality.
No. No, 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 no. That is humanity.
That's your level of morality.
That is humanity.
Based on that circumstance, that's how moral you are.
No. Umeongea fiction mingi and I'm not going to allow that.
Hakuna cha fiction.
Max, niambie.
Chill, chill.
Max, niambie.
Hakuna cha
Max,
Chill.
fiction.
tell me. Kindly, Max, niambie.
Aya, ngoja.
Just two fools, the blind leading the blind.
You see, that is the thing. When people don't agree with you, you're calling them fools.
The blind leading the blind. Hakuna cha emotions hapa.
Aya, ngoja sasa, ngoja, ngoja kidogo.
You're just morally, level yako ya morality imefika hapo na
Now who is a fool?
Tulieni, mmejaa
ukubali.
Uh-uh.
Ngoja
You are just
mtu sana, mmejaa mtu sana.
kidogo.
morally up to there.
Tulia, tulia.
You're just
Now, you know,
Chill.
usinishike.
Chill.
You're just morally up to there.
2027 haijafika. Tuko 2025 na 2027
no,
Na nyinyi ndo watu
haijafika.
sikiza nikwambie, the
mnaenda kupiga kura na mnataka kupush blogs za upuzi.
truth is, mtu akikosa ku agree na wewe umuone ye ni fool, you're actually the fool.
FTG, ngoja kidogo.
Si hatukuwa wajinga wote, but at least I can acknowledge that I'm the fool.
But I'm not. You are the one who is that.
Zizi, hakuna eti chafula ama
You know, the aspect of
No,
nini, like
being a wise person is
you are.
Eish, ngoja, ngoja.
understanding that I can
Donna.
No, it was.
understand when I'm stupid, but someone who can't understand when they're stupid, that is the bigger fool.
Donna.
But at least umejiona ni stupid. You know, me,
And mi
Donna, Donna.
I'm not.
nimejiona and I've accepted and I know how to correct.
Cut.
Max, tafadhali ongea.
Unlike you, wewe umekata, you're still in denial.
ja.
You're still in denial.
Donna, the reason why I was quiet ni my context ilikuwa ni Twitter. If you've been on Twitter, you know very well my tags was zinakuwa pushed.
I am a
Na anybody on Twitter atakwambia ni pesa imemwagwa. And
Yeah.
We know.
si utulie Donna.
We know.
Hiyo ndo shida yake, hataki kusikia.
Mtu ako Twitter atajua hii ni trend ya
Mama, unanishautia the mic haitaki. But don't shout at me.
hii ni trend. Atajua hii ni trend ya Twitter is what happens. Unacheki. So everybody there is just out to eat. We'll know how we'll make our own decisions. Unaona? So despite the outburst,
Zuri ni free will.
elewa internet. Unaona? Elewa internet. People are there to make evil money. Are we looking for engagements? Sindio?
Exactly.
Exactly. So if as a McDonald hiyo engagement, he will do it. He or she will do it. Ni biashara, kila mtu anafanya biashara.
Okay.
So the moral compass hapo iko in terms of the business. Huu ni msako pale kumake do. Unacheki? So hata ukimpigia nduru zako mingi, yeye atalipwa, sio utalipwa. Unacheki? Yeah, so we all know how we make our decisions when it comes to elections. We have our own leaders that we will choose. We all pray that we all make wise decisions when it comes to politicians.
We don't pray. Please do your research. There's no praying. Making a conscious decision of a leader does not require prayers.
Amen. So we'll try as Kenyans during
Not try. Do. Hiyo mambo ya kutry as Kenyans, please don't try. This is your country. Stop trying.
nikuache uongee.
Cheki Donna, jua sisikia
Politically, munani.
Nikuache uongee.
Donna.
Aya, ongea basi. Tufungie show. Tufungie show, tufungie show.
Mi nasema politically in this current time, don't just make the top decision ati don't go for aura. It is not giving president aura. Give what that work does he or she, what their work speak for them. If it does not speak for them, then you leave it. Because practical example we have is Okiya Omtatah and a group of lawyers pushing, have already filed a trial to push for the Uhuru Muigai Kenyatta family about the debt they've run this country into. So we have someone that Omtatah has, his work precedes himself, and it goes down to even before he was a senator of Busia currently.
Okay.
It goes down to Adi where he fought for constitution in
Fantastic.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni
2010.
Aya, sawa, asante.
sawa. Lakini mi niwaambie tu kweli.
Mnasikia vibaya juu ninajua.
FTG?
Juu mnaniambia, no.
I'll just no, I'll just, unajua wewe umeongea tumenyamaza. Why can't you respect? Usikuwe na decorum.
I mean, I respect.
Kuwa na decorum.
FTG, tupatie a parting shot,
Aya, sawa.
Okay, mi namalizia tu na hivi.
to plug show, to handle zako plug show, Donna handle zako plug show, and then we call it a day.
Sawa.
Shukran sana manzeni mzungu kutoka Southern Sudan, Bula Matari, Derkman FTG mwenyewe. I know some of you are angry, but mi ndo tu kweli. Lazima mwanadamu akule.
Man must eat, eh? Mumo?
It's your guy Mumo over here. I'll leave you with a quote.
Basi sawa, tupatie.
Ina sound kama pale wakiwa.
Tupatie, tupatie.
Yeah, sasa tumeingia, it's a political mood we are in, by the way. And then still, like, niwarudishe tu kidogo.
Quote, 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 quote.
Ulikuwa unapeana analogy different na it was maybe a socially analogy juu si tulikuwa in the political aspect pia, unaona. But then kitu ingine, mngeelewana. Nyinyi nyote mlikuwa wrong, unaona. Mngeelewana. Unaona sasa. So pia zizizi muombane msamaha.
But she was more wrong.
Mumo, handle, handle.
Hakuna cheti nini ama nini, muombane msamaha.
Handle, handle, handle.
Handle.
Sijasema hata quote.
Plug show. Quote alafu plug show.
I move to pay quote.
Okay, so don't make a permanent decision based on a temporary situation. So mkwe wajanja na mjijue. Handles zangu Instagram Jomumo, TikTok sijajipanga vizuri, Twitter still Jomumo.
Bado.
Yeah.
Haya, Maua.
Mawa, Donna, I'm a upcoming HRD, that is a human rights defender. That is why politically I'm as strong and adamant as I am, because that scene does not require you to be a pushover.
Oh, ndio maana.
But in all actual sense, I like to apologize if I've taken into your space, if I've barged into your space. I like to apologize to that, but I'm not backing down from whatever I said. My social media handles are at Instagram, we have Wandala, and At Twitter, hapo bado ni ngumu, bado haijajisort.
Please fungua account ya Twitter. Please fungua.
I have it. It's just that I don't want to share it.
Nilibuliwa day one.
I don't have, you need it, eh?
Kuwa active, kuwa active.
Yeah, we need it. Please. Nipe tu handle yako.
Yeah, but I have it. It's just that I don't want to share it. It's that simple.
Aya, sawa. So guys, it's been a pleasure having you. All I can say, go and practice listening skills. We have the space here. You can come do your content. We have also the equipment to do your content at a small fee. We'll have a banner on the screen. Contact us and you'll be free to use our space. We've been your hosts. It's been a heated argument. After about tunaenda vita. We out.
It's been fun.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K-Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.